Kwamba Yanga ni timu ngumu.
Yanga sasa hivi lazima ukiri timu ngumu, na angekuwa mtu wa ajabu sana asingekiri kwamba Yanga sio timu ngumu.
Tiketi za mchezo wa klabu bingwa Yanga na Al Hilal zinapatikana hapa.
Yaani angekuwa mtu wa ajabu sana. Kwa sababu gani?
Njoo ukate tiketi mwananchi, kata tiketi yako wewe mwana Yanga, njoo uchukue
Ukifuatilia namna hii michuano mpaka tumefika hapa kwenye hii hatua, tumeconcede magoli mengi sana kuliko hata wao.
tiketi.
Unaelewa? Yaani sisi tumepata magoli mengi sana kuliko hata wao.
Nyie mmefunga mengi.
Tiketi zinapatikana hapa kwenye gari letu la matangazo, shilingi 3,000 dagaa, mboga, nyama hemo bwana.
Yaani sisi tumefunga magoli mengi kuliko wao. Kwa hiyo na wao pia wenyewe ni washahidi, ndio maana wamekubali. Kwa hiyo Yanga ni ngumu na si na wao wenyewe wamejua.
Karibu sana kwenye gari letu la matangazo.
Kwa hiyo sisi kama washabiki kazi yetu ni moja tu, kwenda kuwasapoti wachezaji wetu, tukawashangilie dakika 90 mzima mpaka mechi inaisha.
Tiketi za mchezo wa klabu bingwa Yanga Africans dhidi ya Al Hilal ya Sudani. Karibu sana, chukua tiketi.
Ni mwendo kuwashangilia tu. Ndio maana kuna tunazunguka mtaani kuhamasisha watu wakate tiketi kwa wakati, kuepuka ule usumbufu, kwa sababu ikishafika tarehe 26 hauna tiketi utaanza kusumbuka, na kama tunavyojua michuano ya CAF huwa tiketi hazikatishwi kwenye uwanja.
Karibu kwenye gari la matangazo mwananchi, mwana Yanga, njoo ukate tiketi. Tiketi za mchezo wa klabu bingwa Young Africans dhidi ya Al Hilal ya Sudani.
Umeona? Kwa hiyo tuchukue tiketi mapema kuhakikisha kabisa kwamba tushajihakikishia tarehe 26 ni mwendo wa kwenda tu Benjamin Mkapa, kwa sababu tarehe 27 ni uchaguzi.
Unaambiwa klabu bingwa sio ya kila mtu, sio lazima wote tucheze klabu bingwa.
Kwa hiyo burudani ipo tarehe 26.
Akicheza Yanga inatosha, wengine
Anacheza bwana Simba pia
Nani?
mtaangalia michezo mingine.
27. Simba
Sijui kama anacheza tarehe
Karibuni sana,
anacheza bwana, anacheza.
27 uchaguzi.
karibuni sana kwenye gari la matangazo.
Navyojua mimi. Yaani navyojua mimi.
Njoo ukate tiketi, njoo uchukue
Sitaki kupangiwa.
Wa serikali za mitaa.
tiketi ya mchezo wa klabu bingwa Young Africans dhidi ya Al Hilal ya Sudani.
Yaani sitaki wanipangie. Tarehe 27 ni uchaguzi. Tarehe 26 ni klabu bingwa Al Hilal na Yanga. Tupo Benjamin Mkapa.
Hata ukiacha uchaguzi Simba pia anacheza.
Sasa wananipangia ndugu yangu, mimi nisha mama anahamasisha watu tukapige kula.
Tiketi, tiketi, tiketi.
Sasa mimi nitapingana na mama.
Wananchi, mwana Yanga, bwana, tuko hapa mpaka kieleweke.
Tarehe 26 baada ya kushangilia ushindi. Unaelewa? Tarehe 27 nikiamka asubuhi ni kwenda kupiga kula, kurudi nyumbani, kukaa kusikilizia nani amepita.
Tunakuambia mwananchi, tiketi zimebaki chache sana.
Sasa unataka kunipangia tena ndugu yangu?
Wewe ambaye unajichelewesha, chelewa chelewa, utakuta mwana
Sasa ikifika saa 10 unaingia Taifa pia.
Hakuna.
si wako.
Zoezi la uchaguzi linaenda mpaka saa 12, saa 1.
E bwana, tiketi zimebaki chache.
Kwa hiyo tarehe 27 tunajua ni siku ya uchaguzi.
Tumeshaondokana na utamaduni wa kusubiri kukata tiketi siku ya mechi.
Kwa hiyo wasitake kutupangia. Wakati tiketi mapema, burudani ipo tarehe 26 Benjamin Mkapa, ni ligi ya mabingwa.
Wananchi wana Yanga tumeamua kukata tiketi mapema, basi njoo ukate tiketi sasa.
Alafu huko mabingwa sio kila timu inaweza kucheza huku.
Sogea kwenye gari letu la matangazo uweze kujipatia tiketi.
Unaelewa? Sio kila timu ipo huku. Huku lazima uwe bingwa
Tiketi,
Huko kwa wachache.
ndio ushiriki michuano.
tiketi za mchezo wa klabu bingwa Young Africans dhidi ya Al Hilal ya Sudan.
Huku ni kwa wachache wanaojua ni mabingwa. Kule wapo kwa ajili ya kanuni. Kwa hiyo sisi hatuchezi michuano ya kanuni. Sisi tunacheza michuano ya mabingwa barani Afrika.
Wameanza pia tangu jana.
Sijui watajua wao wenyewe.
Wameanza tangu jana.
Sisi mabingwa tupo ligi ya mabingwa barani Afrika. Chukua tiketi yako mapema mwananchi, uhakikisha kabisa kwamba una uhakika kwenda kuangalia Dube Day.
Karibu sana mwananchi, mwana Yanga, njoo uchukue kadi, chukua tiketi mapema, kata tiketi yako
Ni mwendo wa kutabasamu, ni mwendo wa kufurahia. Mapema ni Dube Day, anakuchinja kitabasamu. Dube huyo.
Watu wanasema kwamba mnampa picha hivi goli nehi nehi.
hapa, kata tiketi hapa kwa ajili ya mchezo wa klabu bingwa Yanga Afrika dhidi ya Al Hilal ya
Magoli nehi wanasema. Huyo Dube mnampa picha wanasema magoli wapi?
Dube kwenye hii michuano goli analo.
Sudani. Bwana wewe mwananchi, wewe mwana Yanga,
Ataanza kuwashia moto huku.
Si alishafunga na goli na CB.
karibu sana, karibu sana.
Amesahau. Sasa unajua watu wanapenda Dube afunge, mpaka upande wa pili wanapenda Dube afunge.
Wanamaliza wewe, zimebaki chache.
Ndio wanauliza magoli yako wapi?
Ndio maana wanamuimba, wanajua kazi yake. Unaelewa? Wanajua kazi ya Dube. Kwa hiyo lazima kama hajafunga wao roho inawanyongolokota.
Tiketi, tiketi, tiketi wewe, kata tiketi hapa.
Unaelewa? Kwa hiyo wanapenda na yeye afunge. Unaelewa? Kwa hiyo nakwambia Dube anaenda kufungua ukurasa, kwa sababu ligi ya mabingwa ukifikia hatua hii ndio watu wanaanza kuhesabu magoli. Kwa hiyo Dube anaenda kufungua ukurasa wake kesho Jumanne tarehe
Tiketi za mchezo wa klabu bingwa
Jumanne
26
Yanga
saa 10.
mapema, na kuhakikishia inshallah panapo majaliwa wa Mwenyezi Mungu Dube lazima aingie kambani mara nyingi, mara mbili.
Africans dhidi ya Al Hilal ya Sudan. Karibu sana, njoo ukate tiketi.
Hii ni Dube Day. Hii ni Dube Day, ni mwendo wa kutabasamu.
Tiketi za mchezo wa klabu bingwa Young Africans dhidi ya Al Hilal ya Sudan.
Utakiwi kununa kama umekula ndimu, ni mwendo wa kutabasamu muda wote. Yaani wewe ni kutabasamu, timu unakolo tia ngumi, ni kutabasamu tu.
Hamna kununa.
Mashindano ya klabu bingwa
Hamna kununa.
Bwana, kila la heri bwana.
Asante.
kipawa.